Pale Yanga kama kuna mtu hajui hatima ya kesho yake basi ni kocha wa viungo wa timu hiyo Mokaila, ambaye kwa sasa yuko kwao Botswana akimaliza msiba wa mama yake mzazi aliyekwenda kumuuguza kabla ya kupatwa na tatizo hilo. Hii ni kwa sababu majaliwa yake ndani ya klabu hiyo inayojiandaa na mechi za makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ni ndogo, kutokana na ukweli kuwa hata kabla ya kuondoka kwake kwenda kuuguza na kisha kufiwa, Mokaila alikuwa amekalia kote kavu na kuwa kwenye presha kubwa kuanzia mashabiki hadi mabosi, wakiona kama jamaa hatoshi kuifanya timu hiyo iwe fiti uwanjani. Mabosi wa Yanga wanaungana na mashabiki wa klabu hiyo juu ya kumuhitaji mtu mwingine katika eneo. Mabosi wa Yanga wanaungana na mashabiki wa klabu hiyo juu ya kumuhitaji mtu mwingine katika eneo hilo la kuwarudishia utimamu wa mwili wachezaji wa kikosi hicho kama ambavyo ilikuwa kabla ya ujio wa raia huyo wa Botswana. Baada ya kuondolewa kwa kocha Romain Folz na wasaidizi wake, ni Mokaila pekee aliyekuwa amesalia benchini, lakini mabosi wa Yanga walitaka jamaa pia afuate nyuma katika panga hilo. Hata hivyo, kocha mpya Pedro Goncalves alizuia mpango huo akitaka kumsoma kwanza kocha huyo wa mazoezi ya viungo. Hata hivyo, wakati Pedro akizuia Mokaila asiondoke, chombo chetu cha NELI TV kimejulishwa kuwa Yanga inapiga hesabu za kumrudisha Adinani ambaye aliletwa nchini na kocha Sead Ramovic walioifanya Yanga icheze soka la gusa achia twende kwao na kutamba ndani na nje ya nchi. Adinani raia wa Bosnia, wakati akitua Young Africans katikati ya msimu uliopita kuchukua nafasi ya Taibi Lagron, aliwafanya wachezaji wa Yanga kuwa fiti uwanjani wakati wa soka la Ramovic ambaye alikuwa na ile gusa achia twende kwao na kugawa vipigo vya maana kabla ya kuondoka kwa kwenda Algeria. Adinani mwenye umri wa miaka 44 akakoleza hesabu hizo za Yanga baada ya juzi kubadili wasifu wake katika ukurasa wa mtandao wa Instagram akiandika kuwa ni kocha wa viungo wa Young Africans, huku akiposti picha akiwa na fulana ya timu hiyo kisha akiweka bendera ya Tanzania. Tunataka kufanya mabadiliko kweli kwa yule kocha, bahati mbaya tu ni huu msiba uliomfika, lakini acha tutajua. Hatufurahii sana kazi yake. Kwa sasa wachezaji wetu hawako fiti kama ilivyokuwa kabla, amesema bosi mmoja wa juu wa Young Africans na kuongeza, unaweza kusema labda ni sisi viongozi, lakini hata mashabiki wanaona ni kitu kibaya zaidi. Kocha mpya naye amefika, ameona vile vile. Kwa hiyo sijui kama atabaki hapa kwa muda mrefu. Tulifikiria kumrudisha Logron, lakini ameingia mkataba mgumu. Kuna yule Adnani tunaendelea kupambana naye kumrudisha, angalau naye tuliona ubora wa kazi yake. Yanga inajiandaa kuikaribisha AS FAR Rabat ya Morocco katika mechi ya kwanza ya kundi B ya Ligi ya Mabingwa itakayopigwa Novemba 22, 2025 kuanzia saa 10 kamili jioni kabla ya kuifuata JS Kabylie.